Hongera. Kipi kinakustahili?
Yote wewe mwandishi utakamwamua kwa kunipa mimi napokea.
Hongereni kwa mchezo.
Asante, tunashukuru Mungu. Mchezo umekwisha salama. Dakika 90 zimekwenda kuamua kwamba wawili wamekutana katika uwanja Benjamin Mkapa, wamegawana pointi kwa maana Azam moja, Simba Sports moja. Sisi kama mashabiki wa Simba tumepokea matokeo kwa sababu unajua moja ni matokeo katika mchezo wa mpira wa miguu. Kimsingi tunakwenda kujipanga zaidi ili kuhakikisha kwamba mechi iliyokuwa tunajipanga kwenda kuhakikisha kwamba tunakwenda kuchukua pointi tatu.
Kuna undugu na ujamaa baina ya Azam na Simba baada ya mchezo leo.
Nanyi waandishi ndio mseme, kwa sababu siku zote mmekuwa mnalizungumza hilo kwamba mnakuenda kwa hoji mashabiki wengine wanasema Simba na Azam wakikutana mjomba na shangazi. Kwa hiyo waandishi nendeni mkawaulize. Mimi mkiniuliza maswali mengine mtakuwa mnanionea. Lakini waandishi mmekuwa mashahidi kwamba Simba na Azam walipokutana kiukweli kila mmoja ana enjoy, anaangalia football ya kweli ambayo inakwenda kufanyaje? Inayokwenda kuchezeka. Yule ambaye anacheza vizuri ndio anapata nini? Anapata matokeo. Mimi naamini mechi ilikuwa nzuri, ushindani ulikuwa mkubwa, mechi ilikuwa kifundi zaidi, dakika 90 zimekwenda kuamua, tumepata pointi moja, tunashukuru. Naamini kwamba ligi bado nafasi ipo, tuendelea kupambana, mwisho wa siku matakwa na malengo ya Simba inshallah yatakwenda kutimia.
Haiwapi hofu kwamba mnavyodondosha alama mnampa nafasi mpinzani?
Haitupi hofu. Hii ni ligi. Alafu kibaya kizuri zaidi, anayeongoza ligi sisi bado hatujacheza naye. Yawezekana kwamba pointi anazoongoza tukikutana naye sisi tukiweza kufanikiwa kushinda, maana yake tunakwenda kufanyaje? Tunakwenda kuongoza. Hii ni ligi. Ligi ni marathon, ligi ni mbio ndefu. Leo mimi naamini kwa mujibu wa taratibu tumecheza mchezo namba 20, bado zaidi ya mechi 10 mbele zipo. Sisi kama mashabiki wa Simba, kama wanachama wa Simba, tutaendelea kutoa support kwa timu yetu, tutaendelea kuwapa support vijana wetu ili kuhakikisha kwamba malengo ya Simba yanakwenda kutimia 2025, 28 25.
Kwa hiyo haiwapi hofu.
Haitupi off football. Mimi naamini waandishi mnatakiwa muisifie Simba.
Kwa nini?
Wamecheza mchezo mzuri, dakika 90 zimekwenda kufanyaje? Kuamua. Siku zote mpira mzuri ni ule mpira ambao kila mshabiki anakwenda kutarajia matokeo apate wapi? Kwenye pitch. Sio mpira ambao shabiki hajaamka asubuhi anajua kwamba sisi leo tunakwenda kupata nini? Matokeo. Kwa hiyo mimi naweza kuzungumza kimsingi kwamba tumepambana, inshallah haya ndio matokeo ya mpira, tumeyakubali.
Nani hao? Mna mechi tarehe 8 na mtani, na yeye ameanza ule mwendo wake wa 5G muda mrefu sana, hata mchezo uliopita ameshinda 5-0. Hampati hofu kwamba pengine
Ngazi ukitoka moja unakwenda ya pili. Kabla tujazungumza mtani, tuna mchezo dhidi ya Coastal Union. Mimi nafikiri maswali yako ndio niulize Arusha kule baada ya kumaliza mechi na Coastal Union ya Tanga.
Lakini dabi ni mechi.
Focus ya wana Simba, target ya wana Simba, tukitoka safari moja tunakwenda safari nyingine. Kwa hiyo kimsingi sasa hivi focus yetu, mentality yetu inahamia kwa Coastal Union ya Tanga. Tukishamaliza hapo ndio tutajua, isipokuwa nenda kawaambie sisi sio vilima, sisi ni people, tutakutana.
Mikoi, leo hii wewe ni mdau mkubwa sana wa soka. Umemshuhudia Faisal akicheza mpira, lakini badala ya dakika 90 walienda kupeana ungwana baina yake na Yusuf Kagoma, akabadilishana jezi. Pengine hii kuna chochote pengine
Fair play. Fair play, hakuna chochote. Mpira ni mchezo wa umoja, mchezo wa kushirikiana. Dakika 90 ndio zinakuwa za maadui, zikisha dakika 90 maisha mengine yanafanyaje? Yanaendelea. Kwa hiyo kijana Faisal amebadilishana jezi na Kagoma, ni jambo jema, wanaonyesha watu kwamba tulikuwa katika mchezo wa ushindani, mchezo umekwisha, maisha mengine yanafanyaje? Yanaendelea. Wewe mwandishi umeshtuka kwa vipi baada ya kuona Faisal amebadilisha jezi na Kagoma?
Kuna tetesi pia. Hicho kicheko pia kinaashiria.
ukiona jambo ujue lipo, na kama alipo basi ujue linakuja.
Waandishi msio na wasiwasi. Ubora wa Simba na ukubwa wa Simba ndio huu. Mimi naamini ninachotarajia kukiona, ninachotarajia kukipata waandishi, endeleeni kuwa na subira. Waislamu wanasema subira minallah, mwenye subira yuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Shehe, mbona una mashaka haraka?
Nauliza kwa sababu ukiliona jambo basi ujue linakuja, na kama halijaja liko njiani laja.
Tuwe na subira, nimesema.